Kuna sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu akawa anamuotea ndoto mtu huyo huyo mmoja, na hiyo ndoto ikawa inajirudia mara kwa mara. Usichukulie kama ni jambo la kawaida sana. Hapo lazima kuna taarifa ambayo unatakiwa kuizingatia na kuifanyia kazi. Ikumbukwe ya kwamba Mungu hunena na mwanadamu kwa njia ya ndoto. Mara ya kwanza, mara ya pili mpaka ya tatu, mwanadamu ajapo haelewi. Kwa nini Mungu akurudishie ndoto hiyo hiyo mara kadha wa kadha? Mungu anakuwa anakupatia msisitizo ili upate kulishughulikia jambo hilo. Kumwotea mtu kuna taarifa mbili. Ya kwanza inaweza kuwa kwa mazuri au kwa mabaya. Sababu ya kwanza inaweza kukufanya ukamwotea mtu mara kwa mara. Moja, mapepo yanaweza kutumia sura ya mtu. Sasa utajuaje kwamba mapepo yametumia sura ya mtu? Kuna baadhi ya tabia ndo zinazofanya ujue kwamba mapepo yametumia sura ya mtu. Kwa mfano, kwenye maisha tu kawaida ya mwilini, kukawa na mtu ambaye ni mkorofi sana, ukawa unaota unapigana naye mara kwa mara, fahamu ya kwamba ni taarifa Mungu anakusemesha kwa habari ya mashambulizi ya kipepo. Unamotea kichaa mara kwa mara, unamotea mwizi mara kwa mara, unamwota mchawi, unamwota mganga, na mwilini unamjua kabisa ni mganga, ila umekuwa ukimuota sana mara kwa mara. Basi fahamu kumbe kwenye ulimwengu wa roho unapewa taarifa, mapepo yanashambulia maisha yako kulingana na mfumo wa ndoto ulioota. Sababu ya pili, nafsi inakuwa imekamatwa na mtu huyo ambaye unamotea mara kwa mara na inakuwa imeambatana naye, na hii husababishwa huenda na maagano ambayo uliwahi kuingia na mtu huyo. Ukiwa umeingia maagano na mtu, let's say uliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, uliwahi kuwa na ukaribu naye wa kushirikiana naye vitu vingi sana, yamkini mlikuwa mnavaliana nguo, yamkini mlikuwa mnakula pamoja, yamkini mlikuwa mnakula pamoja. Sasa ile contact yenu ndio inaweza ikawa bado inaendelea kukuletea taarifa ya ndoto hiyo, na lazima ujue kwamba unakuwa unamuota katika mazingira yapi na ile ndoto ambayo unamuotea inamaanisha kitu gani, kwa sababu ukishafahamu hivyo ndio utajua jinsi ya kushughulikia kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuwa akikusemesha mara kwa mara. Kwa sababu kuna mtu mwingine utakuwa umeshaachana naye muda mrefu, ila kumbe naye hutumiwa, lakini kumbe naye pia ni sababisho la maisha yako kutokubadilika na kufanikiwa. Sababu ya tatu inakuwa ni taarifa ya roho yake kutenda kazi juu yako. Utakuta maisha ya yule mtu ambaye unamuotea mara kwa mara ndio maisha ambayo umeandikiwa wewe kuja kuyaishi. Let's say unamuota mama yako mzazi, na mama huyu yamkini ameshafariki, yamkini kuna maisha ambayo alikuwa anaishi ya magonjwa, maisha ya kudaiwa madeni. Yale maisha ndio unakuwa unapewa taarifa kwamba hiyo roho iko juu yako na inaendelea kutenda kazi. Kwa kama alikufa kwa ugonjwa fulani, na ile roho ya ugonjwa inakuwa inakutaka wewe. Alikuwa na maisha ya tabu sana, roho ya tabu inakuwa iko juu yako. Hakikisha mtu unapomuotea ndoto, iwe nzuri iwe mbaya, fahamu kwanza Mungu anakupa ujumbe gani juu ya huyo mtu, na swali la kujiuliza, kwa nini nimuote mtu huyu kila mara? Ukishapata majibu ndio urudi kwenye utafute ufumbuzi ambao utakufanya uweze kujitenganisha na mtu huyo kwenye ndoto. Kuna baadhi ya watu huwa hawafanikiwi isipokuwa wametengana na watu. Ukiangalia kwenye Biblia utamwona mtu mmoja anaitwa Abraham, anatengana na ndugu yake anaitwa Rutu. Baada ya kutengana, Abraham ndo anaanza kuona baraka nyingi zaidi Mungu akimpatia. Kwa wewe ambao unahitaji kufuatilia mafundisho, kwa wewe ambao unahitaji kufuatilia mafundisho yangu, basi unaweza ukaingia YouTube ukaandika Nabii wa Ndoto. Kuna ndoto nyingi sana nimeelezea pamoja na mafundisho tu ya neno la Mungu zikiambatana na shuhuda mbalimbali ambazo zinaweza kukujenga. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Philip Mbasha, Nabii wa Ndoto. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. God bless you.